Upako ni nini? Nguvu ya Mungu isiyoonekana katika macho, lakini ikikomaa ndani ya mtu, au huyo mtu aliyepokea akikomaa, akikua kiroho, anakuwa na uwezo wa kufanya matendo kwa kutumia nguvu ya Mungu. Amen. Ishara nyingine itakayokufanya ujue kwamba nguvu ya Mungu iko, upako uko juu yako au mafuta ya kimungu uko juu yako, huwezi kunyamaza kuhusu kuzungumza habari za Mungu, huwezi kunyamaza. Yaani umekaa na watu hivi, hujapanga wala nini, unashangaa tu unaanza kuwahubiria Injili. Unaweza kuwaambia uzuri wa Mungu. Unaweza kuwaambia jamani nyinyi acheni tu, Mungu yupo. Hamna aliyekuuliza. Mungu ni stori za kawaida, unashangaa tu kuna namna umepenya penya. Umeweza kuzungumza habari za nani? Za Mungu. Kwa sababu si wewe tena unayeongea, kuna kitu huko ndani, there is something different inside of you. Kinakufanya uongee habari za Mungu. Hiyo ni ishara kwamba kuna nguvu ya Mungu iko ndani yako. Huwezi kunyamaza. Nini kinafanya unatamani kuzungumza habari za Mungu? Kuna nguvu ya Mungu huko ndani. Takupa habari ya mtu mmoja anaitwa Petro. Petro alikuwa mtu wa kawaida tu. Petro mtu wa kawaida. Lakini Petro amekutana na Yesu, wamefanya mavitu na nini, ila nguvu ya Mungu. Hebu watoto basi waende kacheze kule, watoke kabisa nje ya mti kule. Umesikia Sophie, wapeleke kule. Petro ambaye alikuwa ni mtu wa kawaida tu, mvuvi, mtu anayevua samaki, mtu wa kujitafutia tu kipato chake, amekutana na Yesu, lakini nguvu ya Mungu haijaja juu yake. Bado haijaja juu yake nguvu ya Mungu. So ukisoma Matendo ya Mitume 1:8, tusome pale. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Hilo neno mashahidi lipigie mstari. Kwa hiyo ishara nyingine kwamba kuna kitu cha kimungu ndani yako, unakuwa nani? Pigia mstari. Kumbuka upako ndani ya mtu ni nguvu ya nani? Nguvu ya Mungu. Roho Mtakatifu ni nani? Ni nguvu ya nani? Ni nguvu ya Mungu. So Roho Mtakatifu anaweza akaweka makazi ndani ya mtu ambaye bado hajaokoka. Akiwa kwenye biashara kumbadilisha. When God is in the business of changing people's life, Roho Mtakatifu anakuja juu ya mtu. Maana yake ukiona Roho Mtakatifu amekuja juu yako, unaweza ukawa unaenda bar, hana shida, ana mvumilivu. Unaenda unatafuta wanawake unalala nao around, Roho Mtakatifu yupo, hana shida, ni mvumilivu kwa sababu tayari anajua anachokitafuta. So wakati wa kukuchakata pale anakuvumilia. Kumbuka anazungumzia mtu ambaye bado hajaokoka, ila tayari Mungu ana mpango naye. So Mungu anamdondoshea nini? Nguvu, upako. Upako ni nini? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtumishi, Roho Mtakatifu anaweza kukaa juu ya mwenye dhambi. Hakai ndani ya mwenye dhambi, anakaa juu ya mwenye dhambi. Kumbuka kuna Roho Mungu kaa ndani ya mtu. Roho Mungu anakaa ndani ya mtu aliyempokea Kristo. Ndio Roho Mungu, Mungu mwenyewe na mwana wanakaa ndani yake. Kabla hajampokea, akiwa kwenye namna ya kumchakata awe mtu wa maana, hakai ndani kwa sababu ndani pachafu. Hekalu bado chafu. Si ndio? Anakaa wapi? Juu. Maana yake ni kwamba unatembea hivi, yeye yuko tu hapa anakumonitor. Unataka kusema uongo, yuko hapa anakumonitor. Hakai ndani. Ndio maana Biblia inasema Roho wa Mungu akaja juu ya Samson kwa nguvu, juu, kwa sababu hapakuwa na wokovu zamani. Watu zamani walikuwa wanaishi kwa sheria, sio kwa sababu ya kuokoka. Wokovu ameleta nani? Yesu. Kabla ya Yesu watu walikuwa hawampendezi Mungu, walikuwa wanampendeza Mungu kwa kufuata sheria. So Roho wa Mungu alikuwa hakai ndani, alikuwa anakaa juu ya watu. So unasoma hapa anasema hivi, lakini mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata misho ya wapi? Hiyo ni Kutoka 1:8. So akisha kwa ajili ya juu yenu Roho wa Mungu, mnapokea nini? Nguvu ikija juu yako inakuwa nani? Shahidi. Unajua maana yake nini? Huwezi kuacha kuzungumza habari za Yesu. Unaweza ukawa hata wewe ni mdhambi, unaweza ukawa hata hujaokoka, lakini you feel like speaking about God. Unajisikia kuzungumza habari za Mungu tu. Yaani kuna namna huwezi kunyamaza. Mimi nakumbuka hata kwenye ujana wangu. Kuna mtu anasema kwani wewe niseme ni mzee? Mimi nimeenda kwenye mambo ya Mungu, nimetembea tembea. Amen. Mimi na miaka 8 na zaidi sijaweka maiki chini toka nimeanza kumtumikia Mungu. Na safari tu na Mungu. So maana yake na mtoto, maana yake wokovu wangu mimi au safari yangu mimi na Mungu sio wokovu, safari yangu mimi na Mungu ya utumishi ina miaka zaidi. Nazungumzia ile nimeanza utumishi wa kutumika. Natumika mjini, natumika huko, natumika huko miaka 8. Lakini wokovu muda mrefu. Kutumika kimtani mtani huko kuanzia nikiwa darasa la 6 mimi nahubiri. Lakini mtapokea nguvu akisha kwa ajili juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. So kipimo cha kwanza ili wewe ujue kwamba nina Roho Mungu au sina Roho Mungu ni pale unapokuwa nani? Shahidi. Unakutana na watu masaa 3, hujaeleza kuhusu Mungu. Wewe ni Mkristo namna gani? Wewe Mungu wako ni Mungu gani ambaye anakufanya unyamaze 3 hours? Na uko free kuongea. Sio darasani kwamba mwalimu anafundisha.
Sio kwenye harusi kwamba labda mna concentrate kusikiza mahubiri kwa harusi inaendaje. Mko tu kwenye sura za kawaida, hujamchomeka Kristo mahali. Wewe utakuwa mtu wa ajabu sasa wewe. Haleluya. Haleluya. Ukishakuwa, yani Roho wa Mungu akishakuwa juu yako, unakuwa shahidi. Utaeleza habari za Mungu tu. Twende mbele turudi nyuma, lakini bwana, Mungu anafanyaga maajabu. Hujaulizwa, vipi? Jana bwana nimesikia mtumishi mmoja akisema, kumbe kwenye redio tu hapo. Aliwahi kufanya jambo fulani, umeshachomeka injili hapo. Wewe mwenyewe bado hujaokoka hapo bado. Lakini ushapiga injili tayari hapo. Unakuwa nani? Shahidi. Huwezi kuona mtu anafanya dhambi usimkemee. Kuna watu, ili Mungu ni ajabu. Kuna mtu ni mlevi kabisa, ni mlevi, lakini anamshauri mwenzake mlevi aache pombe. Nilikuwa naonyesha kina Ashiri jana mzungu mmoja mkutana naye Norway. Nikamwambia mzungu, usivute sigara, inaharibu mapafu. Akaniambia I know. Alafu anaendelea. Anaendelea kuvuta. Anakuambia najua inaharibu mapafu, anaendelea. Lakini unaweza ukashangaa huyo huyo ambaye anavuta sigara anasema najua madhara yake. Anawakataza watoto wake wasivute sigara, lakini anavuta. Kuwa shahidi, unajua maana yake nini? Kuanza kuzungumza habari za Mungu kwa watu bila hata kuulizwa. Yaani unajua unakaa kakiherehere fulani tu. Kakiherehere fulani. Unazungumza habari zake Mungu. Unaambia watu habari za Mungu. Mtu anakuambia brother, mtu anafaa kusema hivi, tukitaka kusikia habari za Mungu, tumfuate brother fulani, tukae naye. Sio tumuulize, tukae naye. Maana huyu mtu hana cha kuongea, yeye alichonacho ni shuhuda tu. Na watu wa namna hii wewe hujakutana na mtu anaijua Biblia lakini mdhambi. Biblia anaijua kweli. Ukimwambia kitabu fulani anakuambia anakijua, kuna story hii anaijua lakini mdhambi. Injili anayehubiri ya kweli lakini nani? Ni mdhambi. Maana yake mafuta yapo au Roho wa Mungu juu yake ila hajakata shauri. Haleluya. Sasa Petro huyo ambaye amekaa na Yesu kwa miaka yote hii, hajawa shahidi, hajafanya chochote, ni mtu wa kawaida. Roho wa Mungu kwenye Matendo na moja anamjia. Njoo sasa uone maajabu yanapoanzia. Njoo kwenye Matendo 10:44 uone jambo la ajabu sana pale. Kwenye Matendo 10:44 kuna jambo moja la ajabu sana pale linazungumzwa pale. La huyu Petro huyu ambaye alikuwa mtu wa kawaida. Inazungumza kitu cha ajabu sana pale. 44 anasema hivi, Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno. Ha! Jambo la ajabu linaanzia hapa. Petro, wewe ni mtu wa kawaida. Ulikuwa tu mvuvi wa kawaida. Umekaa na Yesu, umemsaidia Yesu kufanya mission zake na nini. Yesu amemaliza kazi zake, ameondoka, si ndio? Safi. Haya, wewe leo hizi habari za kutuambia kuhusu Yesu zimetoka wapi? So jamaa alikuwa tu anahubiri habari za Mungu, anasema tu habari za Mungu. Nini kinatokea wakati Petro anaongea na akili za watu? Roho aliyeshuka juu ya Petro anasemezana na nini? Na mioyo yao. Sio kama unaelewa. So Petro anawaambia watu, jamani, kuna haja ya kubadilisha mifumo ya maisha. Tumeishi kwenye dhambi mpaka lini? Tutoke kwenye dhambi mpaka lini? Tubadilikeni basi. Maisha ya dhambi hayana maana yoyote. Petro anaongea na akili za watu. Watu wanasikiliza maneno yanaingia kwenye nini? Kwenye akili. Kazi ya Roho ndani ya Petro, anaongea na mioyo yao. Njoo soma hapa kilichotokea. Hii hapa inasema hivi. Aha, Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akashuka, akawashukia wote waliolisikia lile neno, na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, watu waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu akasema, ni nani aweze kuzuia maji watu hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Akawaamuru wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha. So imagine Petro anahubiri tu injili, anaongea tu injili, watu wanasema brother, tunamtaka yule unayemzungumzia habari zake. Petro si mkulima tu. Nini kimeingia huko ndani? Nini kimesababisha? Roho wa Mungu ameingia ndani, mafuta yako ndani. So hawezi kunyamaza. Anazungumza mambo aliyoyaona. Ameona kwa nani? Kwa Yesu. Mimi zote ambazo Yesu alikuwa anafanya, Petro alikuwa anaona. Nimeona kweli kipofu anapona, washikaji nawaambia. Mimi na habari za kipofu kupona, sio kama nawasimulia tu kutoka kwenye kusoma mahali. Mimi nilikuwa na huyu mwamba anaitwa Yesu, nilikuwa naye. Nani anaeleza hizo habari? Petro. Mimi nimeona. Anasema mkwe wangu alikuwa anaumwa, jamaa alimwombea akapona kweli. Petro anakuwa shahidi, anazungumza mashuhuda. Watu wanasema ha, tunamtaka huyu Mungu. Watu wakaokoka, maelfu ya watu, kwa sababu tu ya upako uko juu ya mtu. Na upako juu ya mtu anakuwa nani? Shuhuda, shahidi. Anazungumza aliyoyasikia, aliyoyaona. Wewe kama bado hujaweza kufikia level ya kufanya, kuna ulioyasoma, waambie watu ulioyasoma. Na ukiwaambia watu ulioyasoma, wakati huo unaongea na akili zao, Roho wa Mungu anaongea na nini? Na mioyo yao. So mwisho wa siku nakwambia brother, namtaka huyu Yesu anamzungumzia. So kuna washikaji ambao ndio walikuwa wenye hela kwenye ule mtaa. Walikuwa wanafanya kazi wanapata hela.
Paulo anawatokea, anawaambia hivi, unajua sisi utajiri wetu sisi huko katika kazi zetu tunazozifanya. So imagine Paulo anahubiria watu, anawaambia hivi, nyewe mnatengeneza sio hivi, mnafua fedha na nini. Sisi utajiri wetu sisi hawapo katika kufua vyuma au kufua hizo fedha. Kazi zetu hizo tunazifanya za kuhubiri injili ndio utajiri wetu ulipo. Anawashuhudia kwamba kama mnaogopa kuja kwa Yesu mtakuwa maskini. Tutazamani sisi tuna Yesu, je, sisi ni maskini? So naona mimi Paulo utajiri wangu mimi haupo katika kufua chuma kama nyie, upo katika injili hii hii ninayohubiri. Kwa na nyie mkiachana na hii ya kufua chuma, mkija kuhubiri injili, nini kinatokea? Huyu mwamba tunayemhubiri habari zake ana uwezo wa kubadilisha na ninyi akawafanya mkawa matajiri. Anakuwa nani? Shahidi kwenye eneo la fedha. So kuna watu wengine wanaogopa kuwaambia habari za Yesu kwenye eneo kwa sababu ni matajiri. Achana nao. Waambie ukweli kwamba Yesu wako ana uwezo wa kufanya watu wawe matajiri. Na wakati huo unawaambia tayari wewe una elimu ya kutosha namna gani Yesu anaweza kufanya kwa watu kwa matajiri. Kwa sababu akikuuliza kivipi, unachotaka kumwambia nitakuombea wewe tajiri. Sasa wewe nao ni uwehu. Biblia inasema kila mtendakazi anastahili ujira wake. Si ni sawa? Si ni sawa? So kwenye ufalme wa Mungu umeingiza faida gani ili Mungu akupe ujira? So Efeso nzima imejaa shuhuda za Mungu. Alafu waliozipeleka ni watu wachache tu. Wanashuhudia kuhusu Mungu. Imagine Morogoro nzima hii watu wanamsikia Mungu hapo kwa sababu yako wewe. Hata kama sio Morogoro nzima kwa maana ya maofisini, watu wanakutana nao. Do you know kila fursa Mungu aliyokupa ya kukutana na mtu amekupa nafasi ya kumtangaza. Na kwenye Yeremia anasema mtu yoyote ambaye nimemkutanisha na mtu na asimwambie habari zangu mimi, huyo mtu akifa katika dhambi, damu ya yule mtu naidai kwako. Imagine unafika mbinguni, Mungu anakuambia mbingu ile pale uingii. Alimsogeza Penueli karibu yako, hukumwambia ukweli kuhusu mimi kwa sababu alikuwa rafiki yako. Ulikuwa unajua ni mzinzi ila hukumkemea. Ulikuwa unajua ni mwongo, hukumkemea. So kila mahali Mungu anakokupa kuwepo, every place that God has positioned you to be, he has given you the chance to introduce him to that place. Kila eneo Mungu analokuweka amekupa fursa ya kumtambulisha hapo. Maana yake Mungu anajua mimi sijulikani hapa, hawa watu hawanijui, lakini wewe unanijua. Hawa hapa nakupa na kuweka nafasi ukae. So unaweza kushangaa huko kwenye ajira miaka mitatu, kumbe Mungu anataka umtambulishe. Miaka mitatu ikiisha hujamtambulisha, zengo hili hapa, kazi huna. Sio kwamba kazi huna, mission iliyokupeleka pale kuifanya. Mission ilikuwa sio kazi. Mission ilikuwa ni shuhuda. Kupeleka shuhuda. Inawezekanaje wanafunzi wenzako hawajui kama una Mungu? Inawezekanaje? Marafiki zako hawajui kama umeokoka? Inawezekanaje? Unawaficha nini? Yaani una nini cha kufanya cha siri ambacho wakijua umeokoka watakunyima? Nilikwambia siku moja hapa, kuibeba nguvu ya Mungu sio lazima uwe mchungaji. No, nikwambia are you a doctor? Carry wonders there. Wewe ni mwanafunzi, beba nguvu huko. Wewe ni mkulima, beba nguvu kwa wakulima. Wewe ni mfugaji, kwa wafugaji wenzako, beba nguvu huko. Mahali popote Mungu anapokuweka, amekupa eneo. Na Bwana, naomba uniinue, nipe upako wako nikutumikie. Huko ulipokuweka sasa hivi umenitumika kwa kiwango gani? So unamwomba Mungu akupe taifa. Muda huu wewe ni mwanafunzi. Class penyewe, class hawajui kama una nguvu za Mungu. Alafu unamwomba Mungu akupe taifa. Anaanzia wapi? Biblia inasema ukiwa mwaminifu kwenye madogo, anakuamini kwenye. Sasa darasani tu hapo kwanza hujawahi kuombea hata pepo. So Roho Mtakatifu akija juu ya mtu, anakufanya unakuwa nani? Shahidi. Matendo ya Mitume 2:1, rudi pale. Anawaeleza shuhuda ambazo ameziona. Huku chini jamaa ghafla amebadilika, analeta watu walio wagonjwa, leso zake vivuli vinaponya watu. Unajiuliza, Petro, wewe tunakujua wewe ni mvuvi, leo hii inakuwaje leo leso zako, kivuli chako kifanye maajabu? Jamaa alianza kuhubiri kwa maneno kabla nguvu haijadhihirika. Anavyohubiri kwa maneno, kumbe anazidi kujithibitisha kwa Mungu. Mungu baadaye anamwambia hivi, sasa upako ulikuwa ndani yako, ila nilikuwa sijaruhusu operate, kwa sababu nguvu ya Mungu ndani ya mtu haiongezeki. Ila unapozidi kuhubiri, wewe ndio unakuwa. Ukifika kiwango cha kuaminiwa na Mungu kuitumia, ndio Mungu anakuambia hebu anza kwanza kukemea vipepo. Ndio unaingia tu sehemu hivi, vipepo vinaanza kupiga kelele. Hapo bado hapo ndio kwanza stage zinaanza. Hujakemea, umeingia tu vipepo. Sasa kiburi chini kinakutafuna muda huo, kinakwambia wewe jisifie basi tukumalize. Kiburi nacho kiko hapo, jisifie tu, jione una nguvu ya Mungu tukumalize. Ukinyenyekea zaidi, Mungu anazidi kukukuza. Petro huyu hapa anahubiri. Angalia anasemaje? Anasema hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza Kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akawatokea kwa muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Jamaa huyu hapa ananena mambo yanayohusu ufalme wa Mungu tu. So kwa nini ananena mambo yanayohusu ufalme wa Mungu? Yesu amefufuka, anaanza kueleza mambo ya Mungu ili wapate mashuhuda kwamba Yesu alituambia kuhusu ufalme wa Mungu kwamba ni hivi, ni hivi, ni hivi. Ukisoma huku chini huku mpaka 41 huku kuna maajabu yanatendeka huku chini. Oh, 2:41, 2:41, 2:41, 2:41. Anasema hivi, nao waliopokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Mtu ambaye alikuwa anaongea tu na watu kadhaa, kwa kuongea tu watu wakawa 3,000 wanamsikiliza. So unapozidi kuongea shuhuda za Mungu, Mungu anakupa watu wengi. Unaanza na watu watatu darasani. Nimeongea ufunuo mkubwa alafu mnaelewa yani. So unaanza na watu wawili. Kabla hujafikisha 5,000, 5,000, unaanza na watu wawili. Hivi unajua mke wangu Mungu anaweza kufanya maajabu. Unaanza kwenye level ya mke wako kama umeoa. Kama bado washikaji zako. Hivi unajua tunaweza kumwamini Mungu akatutoa kwenye hali. Hatuwezi kubaki hapa milele. Mungu ana uwezo. Angalia kwenye Biblia kuna watu walikuwa wa kawaida tu, Mungu akawainua. Wa kwanza. Umetoka hapo umeongea na wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, 10, 15, 100, 300. Kama hujaomba taifa, tayari Morogoro nzima wanajua ni mtumishi wa Mungu. Nini kinatokea baada ya hapo? Ukiendelea, Mungu anakupa taifa. Na mjua Mwalimu Mwakasege? Kwa nadhani alianza na ule umati alionao? Alianza na kanisani kwao kwanza. Watumishi wakamwamini. Hakuacha kuhubiri. Akatoka kwenye kanisani kwao, akaanza semina tu za makanisani. Semina za makanisani, sio za nje. Makanisa ya KKKT yanaunganika, anapiga semina, anapiga semina. Baadaye akisema anakuja Morogoro, makanisa yanakuwa ni mengi yanayotaka kumsikia. Eneo la kumweka hakuna. Kondo ikabidi hapakuwa na maukumbi miaka hiyo. Hivi unajua mzee Mwakasege yuko mjini hapa muda mrefu, zaidi ya miaka 30. Anahubiri injili tu. Wengine bado tulikuwa tujazaliwa. Mimi nimezaliwa Mwakasege anahubiri injili. Sasa na miaka 30 plus. Mwakasege bado anahubiri injili. So sikia sasa cha ajabu kinachotokea. Alivyokuwa akihubiri bila kuacha, idadi ya watu wanao kumsikia ni wengi. Hana pa kumweka. Ukumbi kipindi hicho maukumbi hamna. Kwa sababu bado teknolojia ilikuwa ndogo. Ndio akasema tufanye kwenye mauwanja. Leo hii Mwakasege kila Mwakasege akienda kila mkoa, nyomi anayokusanya a lot. Ndio ile kwamba alianza huku chini. Angalia Petro huyu hapa, mwamba ambaye alikuwa anashuhudia kwa watu wawili watatu alikutana nao. Mpaka unasema akaambiwa nyamaza, akasema hebu chagueni basi nyie. Hivi ni vyema tuwasikilize ninyi au tumsikilize Mungu? Jamaa hataki kuacha kushuhudia, anatamani kushuhudia tu. Hivi jamani ni sawa, nyie mnaona ni sawa tuwasikilize ninyi au tumsikilize Mungu? Hatuwezi acha kuongea habari za Mungu. Jamaa anaongea. Lakini angalia Biblia inasema alipomaliza kuongea, alipo hii hapa, nao waliopokea neno lake wakabatizwa siku ile, wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakihudumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Can you imagine? Mtu ambaye alikuwa anaongea tu kawaida, hakimzungumzii Mungu. Matendo ya mitume ni watu walikuwa wanafanya mavitu. Yaani wao ndo wanafanya kwa nguvu ya Mungu, sio Mungu anafanya. Wao ndo wanafanya kwa nguvu ya Mungu. So kitabu hakiwezi kuitwa kupewa ujumbe wa kwamba ni Mungu ndo anasema. No, haya ni matendo ya mitume. Wewe matendo ya mitume unachukulia kama ni kama ni kitu gani? Yaani I say those are the doings of apostles. Walichokuwa wakikifanya kimeandikwa mule. So unataka kutumika afu hujui matendo ya mitume, wewe ni mnafiki. Yaani unataka kuwa mtumishi wa Mungu afu mitume wenzako wanachokifanya hukijui. So kwa mtu ambaye anataka kumtumikia Mungu vizuri kwa karne yetu hii, kitabu cha Matendo ya Mitume ndio kama katiba yako. Kwa sababu kwenye kitabu cha Matendo inakufundisha tabia njema, ethics za huduma, kuto kuchukua fedha kwa watu, kuto kupenda fedha, kuwa mwaminifu kwa Mungu, kufanya miujiza, kutembea katika utakatifu. Matendo ya Mitume. Mathayo anamzungumzia Yesu. Yesu sasa tayari ashazungumziwa, utasoma habari zake. Unataka sasa kufanya wewe unafanya fanyaje? Unaelezwa hapa. Hatua ya kwanza umeambiwa wao walikuwa wakinena habari za Mungu, walikuwa hawanyamazi. Kwenye Mathayo utakuta hizo habari, ila kwenye Matendo ya Mitume. Yaani kwa mfano kama leo hii duniani hapa, kuna manabii. Kuandikwa kitabu kinaitwa Matendo ya Manabii. So kila nabii anatakiwa kwanza asome habari za matendo ya manabii wenzake walifanya fanyaje, afu ajue anaanzia wapi kuendelea. So wakati wewe unasoma Matendo ya Mitume ili kuhubiri, kuna mwenzako akisoma Matendo ya Mitume anaisoma kama manuscript, yani kama muongozo wa huduma yake. Na ndio maana kila huduma ambayo inafanyika ambayo haifit kwenye Matendo ya Mitume haina maana.
Wewe ni mtume afu hujui matendo ya mitume. Sasa wewe ni mtume wa namna gani? Haleluya. Haleluya. Jambo la pili. Jambo la ngapi? La tatu eh? La kwanza nimesemaje? Jambo la pili, unakuwa shahidi. Jambo la tatu. Jambo la tatu ambalo tunamaliza hapa sasa. Na nitakwambia linatimiaje. Ndio mwisho wa somo letu hili fupi. Kwa hatua hii ya level ya kawaida, kwa sababu ukienda juu zaidi ya hapa tutaelewana. Jambo la tatu, kuaminiwa kwenye kuidhihirisha nguvu ya Mungu. Kuaminiwa kwenye kuidhihirisha nguvu ya Mungu. Yaani Mungu sasa anakuamini sasa, alafu unaanza kutumia ile roho ya Mungu ndani yako kufanya mavitu. Mungu anakuamini. Ulikuwa unaombea kansa haiponi, lakini mara ghafla kansa inatii. Ulikuwa unaombea vidonda vya tumbo haviponi, mara ghafla vidonda vya tumbo vinapona. Mimi kabla sijaanza kuombea mavitu makubwa miaka hiyo, nilikuwa nikiombea tu mtu akipona tumbo siwezi kunyamaza. Nitampigia babangu simu aliyenizaa, baba mzazi, kwa sababu alikuwa ananifundisha matendo ya Mungu. Nikamwambia baba, leo kuna binti moja alikuwa anaumwa akiwa kwenye siku zake. Nimemwombea mwezi uliopita, alikuwa anaumwa kweli kweli. Mwezi huu hajapata maumivu yoyote. Mzee wangu ananiambia, sasa hiyo ni hatua ya kwanza. Kwa endelea kunyenyekea, endelea kunyenyekea. Mzee ananiambia endelea kunyenyekea. Siku nyingine nafanya matukio ya kutisha ya hatari, nampigia imani naye ikamcheza kidogo, ananiambia au sio kama umeingizwa Freemason na watumishi bila kujua. Maana sasa shule zilikuwa za ajabu. Mzee anaingia kwenye ice, mapepo yanalipuka. Mzee anakuambia na wasiwasi na hiyo nguvu wewe. Au sio kama umechomekwa kwenye Freemason, kipindi cha Freemason ndo nakuja kuja mjini kwa kasi miaka 2013, 14, 13. Sio kama umetambulishwa kwa Freemason, unaingia kwenye ice mapepo yanalipuka. Unaingia darasani wanafunzi wenzako wanalipuka mapepo mpaka walimu wanakuambia ngoja tutoke kwanza hali ikae sawa na turudi. Lakini ilianzia kawaida na